Mnaofanya kazi zenu, hongereni sana. Nielekee kwa Kamishna Jenerali wa Magereza. Kwanza hongera. Hongera sana. Nilikuwa na majina sijui matano, lakini lako likabeba sifa zote. Hongera sana. Kaa tu. Nataka tu nikwambie kwamba taasisi yako ni kubwa. Ni taasisi iliyoaminiwa kulinda maisha na haki za watu mnaowaweka kule ndani. Pamoja na kwamba ni wamefanya makosa, wahalifu, lakini wana haki zao na nyinyi mna haki ya kulinda maisha yao. Kwa hiyo kwanza una jukumu hilo kwa nchi nzima ya kulinda maisha ya hao watu na haki zao wakiwa magerezani. Lakini una wajibu wa kufanya marekebisho ya tabia zao. Sasa nakutaka uende ukaiongoze taasisi hii kwa weledi mkubwa. Taasisi hii kama alivyosema vizuri waziri, iliacha njia. Mliacha njia ya ile kazi ya msingi. Kazi ya msingi ya kurekebisha tabia za hao watu, lakini pia kulinda haki zao wakiwa kule. Mliacha kazi ya msingi. Sasa wale ni wanadamu kama wanadamu wengine, wanatakiwa kupata hewa safi, wanatakiwa kupata mavazi ya sare zao, lakini mavazi, wanatakiwa kupata chakula kizuri. Chakula kizuri. Sasa sio kwamba wahalifu adhabu ziwe nyingi nyingi, ile kumweka kule peke yake ni adhabu. Kwa hiyo nenda kalinde haki zao. Lakini nataka niseme kuna changamoto kadhaa kwenye haya. Na haya kama ni changamoto za magereza zilizojitokeza, nawe ni mchangiaji wa changamoto hizo, kwa sababu uko humo muda mrefu na unaijua hii taasisi nje ndani. Kwa hiyo nenda kakae, tafakari na wenzio, mna changamoto zipi, nenda karekebishe changamoto zilizopo. Alizozitaja waziri hapa nadhani zilikuwa ni mbili, lakini nami nataka nikuongezee kwamba kwanza mna changamoto ya utawala bora. Taasisi yenu utawala kidogo hauko sawa. Nenda karekebishe utawala bora. Ikibidi peleka watu mafunzo, uende tena wakajifunze, kwa sababu ninajua kuna wengine toka wametoka mafunzo ya kuwa askari magereza mpaka leo hajaenda mafunzo yoyote. Kwa hiyo la kwanza ni mafunzo ndani ya taasisi yako. Lakini pili, utawala wenye kusimamia haki za wale wanaotumikia taasisi yako. Nenda kalisimamie vyema. La tatu, kufanya kazi ya msingi, kurekebisha tabia za wale mnaoletewa. Si wale wote wanaoletwa kule ni mihalifu iliyokubuhu. Wengine wafanya makosa kwa bahati mbaya, mwingine kosa limetokea yupo. Ushahidi tunawajua majaji kazi zao wanavyofanya. Saa nyingine unaambiwa ushahidi wa kimazingira unakutia makosani, nenda, pengine hakufanya. So si kila anayekuja kule ni mhalifu wa hivyo, na nyie mnajua, na ndio maana mmetenga aina ya magereza, huku mihalifu mikubwa sana iliyokubuhu, hapa wa wastani, hapa hawa. Kwa hiyo nataka mkafanye urekebishaji wa tabia kuendana na hadhi zao wale mlionao kule. Tunatoa misamaha ya wafungwa, lakini mtu anasamehewa leo, baada ya siku mbili yuko mahakamani anarudi tena. Na wakiulizwa kwa nini, anasema sasa nifanyeje huku nje na nini la kufanya? Kwa anaenda kufanya kosa makusudi ili arudi kule, akijua hana pa kulala, hivyo hivyo kama analala kama dagaa, lakini analala, lakini asubuhi atapewa chai, mchana atapewa ugali na usiku atakula ugali. Kwa hiyo nje hajui afanye nini. Lakini mngemrekebisha na kujua ubaya wa kuwa huku na uhuru wa kuwa nje, na mkamfundisha cha kufanya akitoka, huyu mtu asingetamani kurudi tena kule. Kwa hiyo niwaombe sana, kafanyeni kazi yenu ya msingi. Taasisi yenu ilijielekeza sana kwenye biashara, na najua mlikwenda kwenye biashara kutokana na ufinyu wa bajeti. Lakini bajeti ya kuanzia mwaka huu 22/23 Tumewaongezea kiasi kikubwa cha fedha. Nenda kasimamie matumizi ya fedha, kwa sababu moja ya makosa ya ndani ya taasisi yako ni kuto kufuata sheria kwenye matumizi ya fedha. Kwa nenda kasimamie matumizi ya fedha na uhakikishe fedha hizi zinakwenda kwenye magereza yote yote kwenda kutoa huduma kwa hawa watu. Mengine tutaitana, tutazungumza mimi na wewe. Baada ya kusema hayo, nikupongeze na wewe na nakuomba nenda kafanye kazi yako kwa weledi na uadilifu, kwa sababu una jukumu kubwa la kulinda maisha na haki za watu. Asante sana. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu, niwashukuru sana kwa kutuunga mkono kwenye shughuli hii. Na sasa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.